Tukaonesha yaliyomo yake. Jambo la kwanza tuliona utangulizi, na kwenye utangulizi tukaona kwa nini Paulo
Mkuu anayeitwa Tendela Mwagalwa akiwa pale Uvira, DRC Congo. Lakini pia tuna mratibu wa kiulimwengu. Ninaanzia kwenye nani ya kiulimwengu. Tuna mratibu mkuu ambaye anaitwa kwa jina la ndugu yetu David Lubenga Shabani akiwa ni mchungaji pale DRC Goma. Lakini pia tuna mwanadada mwingine ambaye ni katibu wa kitaifa anaitwa Lea Mbeki, yeye yuko pale Dar es Salaam. Tukiingia hapa sasa Nyarugusu kwenye kanda ya Kigoma, wanaobeba huduma hii ya ushirika wa waombaji ulimwenguni kote kwenye kanda ya Kigoma na kwenye kambi ya Nyarugusu, mimi ninayesema hapa naitwa Mtumishi Bya Mungu Nzamu, mwangalizi wa huduma hii. Lakini kwa kuwa tuko wengi, wengine pia wanaweza wakajitambulisha kwa majina na nyadhifa walizonazo. Lakini pia ninasali kanisa la WTM CEPAC. Ninapoona wengine wa CEPAC wako hapa wananitia moyo. Karibu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na mimi pia ni msaidizi wa kiongozi. Naitwa kwa majina Mariamu na Mlongecha. Ninaposali nasali kwenye kanisa la Senkeme Serpa ndo nasali. Bwana Yesu atukuzwe sana.
Amen.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa majina naitwa Boazi Lumumba Sani, ni katibu mkuu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Pia anasali katika kanisa la Methodiste Uru. Bwana atubariki.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Hivyo hivyo na mimi kwa majina naitwa Daud bin Cesar Wilonja. Mimi ni katibu msaidizi, nasali katika kanisa la Mioi. Bwana Mioi, mwinue mikono namna hii. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nasikia raha sana kuwaona.
Tuendelee, tuendelee.
Abachangibwe.
Angi wema.
Abachangibwe kanisa la Betae.
Amen.
Abachangibwe kanisa ambe.
Amen.
Mbona tole kimya sana batabana.
Tenda, tenda.
Ito vile kakene. Ino china nikyo buchibwa. Ochina nikyo buchibwa Nyota Berna.
Yes.
Nikyo sali kanisa la Kadafe. Eje. Abachangibwe.
Amen.
Ino oeno aetwe kanena yo ano. Ini nchungi wa sao. Abachangibwe.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe kanisa.
Amen.
Sawa, kwa majina naitwa Shantale Mchombwe. Nasali katika kanisa la Methodist Uhuru. Na mimi kwa kikundi hiki mimi ni mama mshauri. Amen, amen.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Haleluya. Kwa majina naitwa Butoi Musa. Mimi ni mshiriki wa kanisa la FPCT Wichem CEPAC. Mimi ni mwanamemba. Bwana Yesu asifiwe.
Wa milele. Pia tuna mratibu. Mratibu wetu amezuilika, ni mgonjwa kwa taarifa aliyotupatia tangu jana. Anaitwa Mtumishi Ishmaeli Bitomo.
Yes, yes, yes.
Bwana asifiwe.
Amen.
Niombe watumishi wa Mungu mrudie nafasi zenu. Lakini kwa mwisho kabisa, grupe hii ama kundi hili lina WhatsApp.
Amen.
Ukitaka kuwa mwanamemba njoo utuone, tutakuorozesha kwenye daftari letu.
Utatuambia jina lako, unaishi wapi, na ikiwezekana kama una namba za simu utatuachia. Bwana asifiwe.
Amen.
Kama unataka kujiunga kwetu kwenye kundi hili, tunahitaji utuone, usikubali kwenda na una moyo wa shauku wa kujiunga kwetu, uje utuone, utuachie majina yako, namba yako ya simu na unaishi kijiji gani. Hapo itakuwa vizuri sana. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Jana tulimpata mwanamemba mmoja na tukashukuru sana. Kwa hiyo acha tukomee hapa kwa sababu tumeshasema mengi sana kuhusu ukaribisho, lakini tufanye ile slogan yetu tuliyofanya jana. Jaribu kupandisha mkono wa kuume juu. Pandisha, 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 pandisha. Usitie wa kushoto, ukitia wa kushoto unakosea, wa kuume. Wa kuume. Halafu fanya hivi kama unatega, kama unataka kupokea kitu. Unapandisha, unapandisha, halafu unatega mkono wa pili hivi. Nikisema moja unabandika pale. Tuko tayari eh?
Ndio.
Moja. Amen. Amen. Karibu mzee.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu atukuzwe sana. Tunafika tena kipindi kingine kizuri cha kusikia nyimbo za sauti. Sijui kwaya ya iko tayari. Haiko tayari.
Yes.
Yaani tuna kwaya moja tu ile yenye iliimba tena jana ya mioi.
Yes.
Tunasema karibu kwa kwaya yetu. Tupatie wimbo mmoja. Karibuni.